أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات الله وسلامه يا حبيب الأمين، وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم وصدق رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. نحن اليوم في زيارة أهل القرية الذين هلكوا جميعهم، أو هلك الله بذنوب الذين يفعلون على جانب قومهم. Katika ziara yetu ya leo tutakwenda tutawatembelea watu ambao walifanya madhambi au walikusudia kutenda dhambi, dhambi ambayo walitaka kuifanya nyuma ya migongo ya watu wao. Na historia ya watoto hawa au watu hawa inaelezwa katika Qur'an. Na Mwenyezi Mungu ametoa mifano mingi mingi sana katika Qur'ani kuonesha kwamba baadhi ya matendo yanayofanyika katika jamii za Waislamu na watu duniani, kila kitu kimeorodheshwa ndani ya Qur'an, kwa sababu Qur'an ni kitabu al-awwalina wal-akhirin, kitabu cha wa mwanzo wetu na mpaka wa mwisho wetu. Kullu al-umuru jamaa Allahu fi al-kitab al-karim, kila mambo katika dunia ameyakusanya Allah katika Qur'anul Karim. Kwa hiyo kuna baadhi ya matendo watu wanayafanya duniani na ni matendo ambayo hayaridhishi, hayapendezi wala hayaleti natija nzuri Kwa kuonekana kwamba haya yakitendeka, basi dunia itakwenda pahala pabaya, huenda watu wakaghariki na huenda watu wakapata jambo ambalo litawafezesha au litawarejesha nyuma au pia litawadunisha kwa matendo ambayo wanayafanya. Kwa nini nazungumza maneno haya? Ili watu waisome Qur'ani wapate kuona mifano iliyopigwa ndani ya Qur'ani. Alafu hapo ndipo tutajua misingi na maisha mazuri msimamo wake upo wapi. Huyu ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila tunalolitenda duniani kataballahu lana, tayari ameshatuandikia, na kila tunalolifanya Allahu ya'lama kulla shay'in, Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mwenye kuyajua matendo yetu. Inasemwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipokuwapo katika ardhi ya Makkah Mubaraka, alikuwa akishughulishwa sana na hawa vigogo katika vigogo vya Kikuraish washirikina, akiwemo bwana mmoja akiitwa Walid ibn al-Mughira, akiwepo mwingine Abul Hakam ibn Hisham, Abu Sufyan ibn al-Amr, Nabbih, Munabbih na wengine kama hawa. Wote hawa wakiwa wanashirikiana kuhakikisha kwamba wanamuudhi Mtume kwa kadri ya mauzi watakayompa. Na katika matajiri wa pale Makka, mmoja katika washirikina hawa akiitwa Walid ibn al-Mughira alikuwa ni tajiri mkubwa sana, akiwadhulumu watu kwa mali yake, na alikuwa akitakabar kwa sababu ya mali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akimpa. Mpaka ilipofika siku moja wakaenda kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ya Muhammad, inna nahnu al-usbu'aini, sisi tuna wiki mbili, usbu'an li ajlika wa dinik wa usbu'an li ajlina wa dinina. Tuna wiki mbili, wiki moja tutakuja tutafanya ibada zako, lakini wiki nyingine tutakuja tutafanya ibada zetu sisi. Yani Muhammad, utaacha ibada zako utakuja kufanya ibada na sisi huku. Hapo ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake, nenda kawaambie maneno yafuatayo: Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Sema enyi kuambia o makafiri, kul ya ayuhal kafirun, enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi sikiabudu munachokiabudu abadan, wala antum abiduna ma a'bud, wala na nyinyi hamwabudu ninachokiabudu mimi. Mimi situabudu mnachokiabudu, wala na nyinyi hamtuabudu mpaka hamtuabudu ninachokiabudu mimi. Wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidu ma abadtum, wala mimi situabudu mnachokiabudu, wala antum abiduna ma a'bud, wala na nyinyi hamtaabudu mnachokiabudu mimi. Lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu, waliya din, nami nina dini yangu. Ilikuwa ni maneno yanayowatosha kwao ili wapate kuondosha ile dhana ya kwamba wiki hii utakuja kufanya ibada zetu, wiki ijayo tutakuja tutafanya ibada kwako. Usiwatii watu wa staili kama hiyo Muhammad. Msikilize Mwenyezi Mungu akasema nini? Fala tutil mukadhibin, usiweke taa yoyote kwa hawa watu wenye kukadhibisha. Waddu law tudhinu fayudhinun, wao wanataka uwafanyie wepesi, alafu na wao ati watakufanyia wewe wepesi. Yani wanataka uwarahisishie mambo katika ayo maumur dini ya Islam. Abadan, waddu law tudhinu fayudhinun. Wala tuti kulla khallafin Mahin, wala usimtii yule mwenye kuwapa apa ovyo. Wallahi wallahi, sisi tutakuja kufanya ibada zako wallahi, abadan abadan. Wala tutii kulla halafin mahin, usimtii mwenye kuwapa apa ovyo. Hammazin mashain binamin, hao wakikaa pembeni wanaanza kukusengenya na kukusema sema vibaya. Muhammadan yazamu annahu nabiyan wala yamliku ahadan min ashajari nahli. Muhammad ati anadai yeye ni mtume, alafu hana hata mtende mmoja katika mji wa Madina. Mtume gani huyu? Haya ndio maneno Muhammad ukiwa pembeni nao wanayasema, ukiwa pembeni nao hayo ndio wanayosema. Kwa hiyo hammazin mashain binamin manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Alafu zile khairi tulizowapa wao wanazuia. Inasema kwamba Walid ibn al-Mughira alikuwa ni ghaniyu Makka, katika matajiri wakubwa kwa makubwa, ghaniyun min aghna Makka, katika matajiri wakubwa wakubwa alikuwapo huyu bwana anaitwa Walid ibn al-Mughira. Watoto wake kina Khalid ibn al-Walid, Ammara ibn al-Walid na wengine wanaojulikana. Sifa yake moja, Walid ibn al-Mughira alikuwa akilivisha, kana yuksa al-Ka'bata al-libas, alikuwa akilivisha al-Kaaba vazi lake. Kana yaksu al-Ka'bata al-libasa fi amatan marratan, katika mwaka alikuwa akilivisha al-Kaaba lile vazi lake. Wa fi amatan ukhra, katika mwaka mwingine yajtamiuna ahlu Makka thumma yaksunahu, akisha watu wa Makka wanajikusanya pamoja, kisha wanachanga pesa zao, ndo analivisha vazi lake Al-Kaaba. Kwa hiyo mwaka mmoja, kwa sababu ya pesa yake ilivyokuwa kubwa, analivisha lile Al-Kaaba vazi lake. Mwaka mwingine wanashirikiana watu wote wa Makka, wao ndo analivisha lile vazi Al-Kaaba. Kwa hiyo bwana alikuwa ni tajiri sana, mpaka siku moja Mtume kasha kwenda zake Makka, Madina, alikuja akawamateka mtoto wake Ammara ibn al-Walid, Al-Walid ibn al-Mughira. Walid ibn al-Mughira akapata taarifa kwamba mtoto wake kawamateka na Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ammar, ili mimi nikuache huru wewe Ammara, ili nikuache huru, ituni, kaniletee mimi allibasa alma'araka abik, vazi la vita la baba yako. Ili nikuache huru, kaniletee vazi la kivita la baba yako, ndio nitakuacha huru. Ammara akakataa. Mtume anamwambia ili nikuache huru kaniletee vazi. Alafu Mtume alikuwa akimwita tena katika Uislamu. Mwisho wa wakati yule bwana akaslimu Ammara ibn al-Walid. Alafu akarudi nyumbani kwao Ammara akiwa tayari akiwa ni Muislamu. Na kabla ya kurudi kwao akiwa yupo katika undertaken, alikuja siku moja baba yake Ammara ambaye ni Walid ibn al-Mughira akasema, Muhammad, umemkamata mtoto wangu, nimekuja kumchukua. Mtume akamwambia Muhammad, ituni libasaka al-ma'araka, nipe ilo vazi lako la kivita. Kwa sababu gani Mtume alikuwa analidai? Kwa sababu vazi hili ndilo lililokuwa likimpa kiburi huyu bwana anaitwa Walid ibn al-Mughira, kwa sababu ni vazi ghali sana. Ili nimwache mtoto wako huru, nipe vazi lako la kivita. Yule bwana akakataa, bora mkamate mtoto wangu, lakini mimi sitokupa ili vazi. Akarudi mpaka yule mtoto kaslimu. Mtoto kajua kwamba baba anazungumza maneno haya, vazi lake ni bora zaidi kuliko ni mimi. Kweli sina thamani yoyote kwa baba. Na inasema kwamba huyu Walid ibn al-Mughira alikuwa na watoto wengi, watoto wake wanazunguka Maka, kila anapopita mtoto anajulikana kwamba huyu mtoto ni wa Walid ibn al-Mughira. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekusanya watoto wengi sana, mpaka Qur'ani yenyewe inataja baadhi ya vipengele kwamba huyu jamaa alikuwa na watoto wengi. Msikilize Mwenyezi Mungu anasema vipi? Waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana liayatina anida Saurhikuhu sauda innahu fakkara wa qaddar wa qutila kaifa qaddar thumma qutila kaifa qaddar thumma nadhar thumma abasa wa bathar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlul bashar sauslihi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19 waj'altu lahu malan mamduda. Huyu bwana ilikuwa tumempa mali nyingi sana, malan mamduda wabanina shuhuda. Na huyu bwana anaitwa Walid ibn al-Mughira, Qur'ani inasema kwamba na akapewa watoto wenye kushuhudiwa, yani watoto wengi, kila mtoto anajulikana, anaonekana kwamba huyu ni mtoto wa Walid ibn al-Mughira. Wamahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid, ile mali yake bado alitamani izidi na izidi na tena, mpaka kaja kuoneshwa baadhi ayatin karima, anasema inna hadha la sihrun mubin, hii ni uchawi tu, ni uchawi tu. Inna hadha la sihrun yu'thar in hadha illa alqawlu albashar sauslihi saqar, atachomwa katika moto wa saqar. Wama adraka ma saqar la tubki wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Allahu akbar. Walid ibn al-Mughira anavuka mipaka ya Mtume kwa sababu ya utajiri na mali yake. Siku nyingine aliposlimu Aba Huraira, Abdurrahman ibn Sakhar, aliposlimu Bilal ibn Rabah, waliposlimu kina Abdullah ibn Mas'ud, Mtume alikuwa akipita nao njia siku moja, akipita nao katika ziara yake, baada ya kuwa anakwenda na kurudi nao wale masahaba wake Rasulul Amin, huyu bwana akawaona, au hawa Makuraishi wakawaona mitume au Mtume sallallahu alaihi wasallam anafatana na Abu Huraira, anafatana na Abdullah ibn Mas'ud, anafatana na Bilal ibn Rabah, watumwa. Wakamwambia Mtume, ya Muhammad, in kunta turiduna, yani ikiwa unatutaka sisi, in kunta turidna, ikiwa unatutaka sisi, fi dinika, katika dini yako, haulai ashabuka sayakunu janibun minna, au masahaba zako au kina Abubakar, kina Bilal, kina Abdullah ibn Mas'ud, au watakuwa nyuma yetu sisi. Walakinna nahnu sualan alaika, sisi tuna suala kwako. Hal la yakrihu riha haula, haikukeri we harufu ya hao watu, haikukeri harufu yao inayotoka, harufu chafu kweli kweli. Alafu watu utina fi salati, alafu unatuita sisi katika swala, wanajlisu bainahuma jamban ala jambin wa rukbatan ala rukbata, alafu tukae na hao masahaba zako hapa na hapa, yani tukae nao bega kwa bega, watunukishe majasho yao. Sisi kwa staili kama hiyo hatuwezi kuingia katika Uislamu. Ili tuingie katika Uislamu, wao wakae nyuma, sisi tukae mbele. Yani sisi safu zetu za mbele, alafu wao wakae safu za nyuma. Mtume anasema wallahi hawa wameshinda. Mwenyezi Mungu akapasua mbingu akamwambia Mtume, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadawati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawah wa kana amruhu furuta. Subiri, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadawa. Hao hao wale wanataka mambo ya dunia waache, wanataka ufudhuli, wanataka uuluwa katika dunia, achana nao. Lakini hao wanaotaka akhira ndio kaa nao.
Huyo ndo Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume anaambiwa wala tutii kulla halafin ma'in waddu hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim idha tutla alayhim ayatuna au utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin an kana dha malin wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin sanasmuhu ala alkhurtun. Kwa hiyo zimeonyeshwa baadhi alayati alkarima ambazo zilikuwa zikimtuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia jeuri na dharau na kiburi ya hawa makuraishi wakubwa, washirikina wakubwa kama hawa ambao walikuwa wanachukua hadi ya kumtesa Mtume. Na Mtume kitulizo chake kikubwa ilikuwa ni Qur'anul Karim. Mtume akawaambia tutakachokuja kuwafanya hao hapa hapa duniani kabla ya akhira, kama tulivyowafanya watu wengine huko kabla yao. Nini Mwenyezi Mungu alikifanya kwa watu wengine kabla yao? Mtume akaambiwa ndani ya Qur'an ili apate tulizo kubwa na somo kwamba wale wataangamizwa hapa hapa duniani kama walivyoangamizwa watu wengine. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu layasrimunnaha musbihin. Inna balawnahum, hakika sisi tutawapa mitihani hao watu hao wanaokukera Muhammad, wanaokurejesha nyuma, wanaokufanyia ufedhuli, kiburi na kukudunisha Muhammad. Hao tutakachokuja kuwafanya sisi ni kitu kimoja. Inna balawnahum, tutawapa mtihani kama balawna ashab aljanna, kama tulivyowapa mtihani wale vijana wa yale mabustani. Ashab aljanna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, walipoapa kwamba kesho asubuhi tutakwenda tutavuna. Waliapa kwamba kesho tutakwenda tutavuna, na sisi tutawapa mitihani hao kama tulivyowapa mtihani wale. Na naam, nasema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda mpaka katika Darun Nadwa, thumma yad'u an-nasa ila ibadati llahi wahdah, akaanza kuwaita watu katika ibada ya Mungu mmoja. Watu wa pale wakasema kumtukana na kumkejeli na kumdharau, mwisho akammiminizia michanga Mtume. Mtume akatoka zake, michanga imemwagikia kichwa. Bibi Fatima akaja kwa Rasulullah akaipukutisha michanga ile katika kiwiliwili cha Mtume. Faqala Rasulullah libintihi, Mtume akasema kumwambia binti yake, la tabkina ya binta, usilie binti yangu. Manala hadha Quraishi mundhu wafata Aba Talib, Makuraishi hawakupatapo kunifanyia mimi haya tokea kufa kwa huyu Abu Talib. Alipokufa tu Abu Talib, Makuraishi wakaanza kunifanyia haya maudhi makubwa makubwa, wache waendelee kuyafanya na watanitesa sana. Na kweli walimfanyia Mtume stihizai baada alipokufa Abu Talib, mpaka ikafikia hadi mbaya, kwa sababu Abu Talib ilikuwa ni kama kizuizi chao wale Makuraishi, wanashindwa kwenda kumdhibiti Abu Talib ili kumchukua Muhammad. Mpaka siku moja inasemwa walimchukua kijana anaitwa Ammara ibn al-Walid, mtoto wa Walid ibn al-Mughira ambaye tumemtaja muda mchache uliopita. Kwa sababu Walid ibn al-Mughira ana watoto wengi, hajali yeye kumpoteza mtoto wake mmoja. Kwa hiyo akashauriwa Ammara ibn al-Walid aende akawe ni mtoto wa Abu Talib, ili yule mtoto wa Abu Talib anaitwa Muhammad achukuliwe akauliwe. Walipofika wakamwambia Abu Talib, khudh hadha fata, chukua huyu kijana, waladan laka, atakuwa mtoto wako, liusallimuka ibnu akhika linaktulahu, ili mtoto wa kaka yako akusalimishe, tunataka tukamue. Abu Talib akawatizama vizuri, akawaambia bi'sa ma tatlabun, sasa uovu gani mnataka kufanya? Aqutuni ibnakum liurabbiyahu wa aqutuni ibni litaktulahu, nikupeni mimi mtoto, munipe nyinyi mtoto wenu nimlee, alafu mimi nikupeni mtoto wangu mukamuue. Ndio kitu gani hicho? Biashara gani mnaofanya na mimi hapa? Si katika mambo mazuri hayo, ni uovu mkubwa. Mtoto gani au mzee gani atataka kumtoa mtoto wake kumbadili mtoto wa mwenzake? Abadan, hilo sio jambo.
Kwa hiyo Makuraishi walikuwa wakipata mwamba mkubwa sana, mwamba mkubwa sana walikuwa wakiupata, kwa sababu hawawezi kumtesa Mtume wakati Abu Talib yupo. Walitamani mauti yake mpaka ilipofika mauti yake, ishtadda ghadhaba Quraishi linabii sallallahu alayhi wasallam bughdha, zikazidi sasa, yakazidi maudhi ya Makuraishi kwa Mtume, ikawa ni maudhi. Sasa Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia inna balawnahum kama balawna ashabal janna, hakika wao tutawapa mitihani hao kama vile tulivyowapa mitihani watu wa mabustani. Ni watu gani hawa wa mabustani? Sasa njoni kueleze watu wa mabustani ni akina nani. Katika kijiji kimoja ambacho kinasema kwamba kilikuwepo kijiji hicho, kana fi tilka alqarya ashaykhun kabira kana taqi war'i wa zulfa ila Allah. Katika kijiji hicho kulikuwa kuna mtu mzima mmoja alikuwa ni mcha Mungu, ni mtu mwenye waraa, zuhudi, aliyeipa mgongo dunia. Halafu alikuwa ni mtu mkaribu sana wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullama yaduru ala bustanihi yashkuru Allah bisallata au bisalati lillahi shukra. Alikuwa kila anapoduru akizunguka ile bustani yake aliyokuwa nayo Allah aliyomruzuku, basi alikuwa akisali kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala binicmati allati an'ama Allahu bihi, kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu amempa. Wa kana lahu alawlad, alikuwa ana watoto huyu bwana. Qalbuhu wa qulubu auladihi, moyo wake na moyo watoto wake, lahuma ikhtilafan kabira, kuna tofauti kubwa sana. Kana qalbuhu hilman wa ana wa qulubi abnaihi, nyoyo za watoto wake, kana mubghidan karhan, zilikuwa zikichukizwa zikighadhibika na mambo anayoyafanya baba yao. Yani watoto walikuwa wakikasirika na matendo alikuwa anayafanya baba yao. Madha ya'mal, nini alikuwa akikifanya? Kullama wasalat alwaqtu siram, yani kila ukifika ule wakati wa kuvuna, huyu bwana alikuwa anafanya nini? Nada ahlu qaryatihi, alikuwa akiwaita watu wa kijijini kwao, watu wa kijijini kwake wote alikuwa akiwaita, alafu anawaambia ingieni humo, wahasadu ma shi'tum wa kullama hasadu wa farihu nnas, watu wanaingia, anawaambia vuneni munachokitaka. Kila wanapovuna wale watu walikuwa wakifurahi kweli kweli na wakimpenda sana huyu bwana. Mwenyewe anapenda kuranda na mihrabu yake, akifika katika mti anautandika mihrabu yake, yusalli lillahi shukra, akisali kwa ajili ya Allah, akimshukuru kwa neema alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Neema kama hizi kuna baadhi ya watu waliangamizwa nazo. Watu wa Saba walipewa mtihani mkubwa sana na neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliwaneemesha wao wakadharau neema zile. Sikiliza Mwenyezi Mungu watu wa Saba alichowafanya, halafu ona tofauti baina ya watu wa Saba na huyu bwana ambaye kapewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya, hakika yake walikuwa wapo watu wa Saba katika maskanin aya, yani katika tulizo lililokuwa ni alama, tulizo lililokuwa ni dalili kwa watu wengine. Jannatani an yaminin wa shimal, walikuwa wana mabustani mawili kuliani na kushotoni, mabustani makubwa. Mwenyezi Mungu akawaambia kulu min rizqi rabbikum washkuru la, kuleni katika riziki za Allah na muzishukurie riziki hizo. Na kweli wale watu katika mabustani haya yalivyokuwa yakiwapa fadhila, Walikuwa mtu akipita mwanzo wa bustani mpaka mwisho wa bustani, miti yenyewe inadondosha matunda yake katika makapu yake. Mtu hachumi, akipita mwanzo mpaka mwisho, kapu lake limeshajaa. Neema za Allah hizo wamepewa watu fulani. Jannatani an yaminin wa shimal, mabustani mawili kuliani na kushotoni. Wakaambiwa kulu min riziki rabbikum washkuru la, kuleni riziki za Mola wenu na mzishukurie. Baldatun tayyiba, mji wenu mzuri, wa rabbun ghafur, na Mola wenu ni msamehevu kabisa. Walichokifanya ni kitu gani? Fa'aradu faarsalna alaihim saila al-arim wabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawata uklin hamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Wakapa mgongo sasa neema za Allah. Mwenyezi Mungu akakasirika, fa arsalna ilaihim au fa arsalna alaihim saila al-arim, wakatumiwa kimbunga kikali katika ile miti, katika mabustani yote mawili yale. Wabadalnahum bijannatayn jannatayn dhawata uklin hamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Vikabadilishwa sasa, kama matunda yalikuwa mazuri yakawa mabaya, kama matunda yalikuwa matamu yakawa machungu kweli kweli. Dhalika jazainakum bima kafaru wa hal nujazi illa alkafur. Haya ndio malipo kwa wenye kukufuru, haya ndio malipo yao, na kuna malipo mengine kwa aliyekufuru. Sasa hapa huyu bwana alikuwa ni halimu liqaumihi, alikuwa ni mtu mpole kwa watu wake. Wayuhibbuhu, alafu wayuhibbuhu, alafu akiwapenda watu, wannasu yuhibbu, na watu walikuwa wakiwapenda, yani alikuwa akipendwa na watu. Kana muhibban linnas wannasu yuhibbuhu, watu walikuwa wakimpenda na yeye alikuwa akipendwa na watu. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mwingi wa kutasadaka katika neema alizopewa na Allah. Ingieni katika bustani langu, mchume munavyochuma, vuneni munachokivuna. Hatta adrakahu lmauti dhata yauman, mpaka siku moja yalipomsibu mauti huyu bwana akafariki, akaondoka duniani. Wawaritha albustana liauladihi, lile bustani lake likarithiwa na watoto wake. Saa nyingine inawezekana product iliyokuwepo ni mbaya kulikoni kile kilicho, product iliyokuwepo ni nzuri kulikoni kile produced. Product ni nzuri lakini ile produced ni mbaya. Na hii ni katika akhtarul umur, ni mambo mengine mapya mabaya sana. Kinachozaliwa kinakuwa kibaya kulikoni kile kizazi, yaani mzazi anakuwa ni mzuri kulikoni aliyemzaa, na kuna wakati mwingine kinachozaliwa kinakuwa ni kizuri kulikoni kile kilichozaa. Sasa hapa baba alipata watoto ambao akili zao tofauti na fikra zake. Akili za watoto ilikuwa ni kuharibu na kulighariki shamba kwa staili moja na nyingine, lakini yeye ilikuwa ni kutasadaka mali yake yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tampa. Kitu gani kilitokea? Mwenyezi Mungu anasema idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, waliapa watoto hawa. Baba kashakufa sasa hivi, baba kashaondoka duniani. Baba alichokuwa anakifanya zamani ni dhalim, ni matendo ambayo hayafai kabisa. Fakaifa yatasaddaqa ala ahlu jamia, vipi atakuja kuwapa watu wote hapa kwa pamoja? Vipi atatoa sadaka watu wote hapa kwa pamoja? Abadan, abadan. Mara hii shamba tunalo sisi mikononi mwetu, lazima shamba lile tukachukue sisi kila kitu. Mipango ya watoto kumhaini baba yao, kama mipango ya kina Yusuf, watoto wa Nabiyullahi Yaqubu kutaka kumhaini na kumwendea kinyume baba yao. Msikilize Mwenyezi Mungu anasema vipi? Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lissailin idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah Inna abana lafi dalalin mubin. Uktulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Qala qailun minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabati aljub yaltaqithu ba'du as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Ilikuwa katika Yusuf na ndugu zake ni katika ushahidi ambao wenye kuuliza watapata dalili zake. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema, walisema kusema kumwambia Yusuf na nduguye Binyamin, ahabu ila abina minna, wanapendeza sana hao kwa baba kuliko ni sisi. Wa inna wa nahnu usbatu, na sisi ni vijana tunye nguvu. Inna abana la fi dhalalin mubin, baba kapotea sana, yani baba kapotea sana. Vipi atawapenda wale waliokuwa hawana nguvu, sisi wenye nguvu katuacha? Kama hawa watoto vipi watapendwa hawa watu wa nje, sisi wa ndani tunaachwa? Charity beginnings at home. Baba alikuwa akitoa sadaka kwa watoto wake na kwa watu wengine pia. Alikuwa akitaka mategemeo yake mazuri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapa anamtegemea Mwenyezi Mungu, na ndio maana anatoa sadaka katika mali alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wakatoa nini? Uqtulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Tunachokiona tumuweni Yusuf ili tupate kuelekewa sisi sasa na baba yetu, tutakuwa watu wema baadaye. Mmoja akasema la taktulu Yusuf, bora tusimue. Wa alquhu fi ghayabati aljubbi, tukamtupeni katika jangwa huko, katika kisima kilichokuwa jangwani. Yaltaqithu ba'dhu sayarati in kuntum, utampitia msafara, ikiwa mtafanya hivi basi itakuwa ni bora zaidi. Wakaenda kumwambia baba yao vile vile, wakaondoka vile vile na wakaenda kumtupa Yusufu huko, wakarejea usiku wakiwa wanalia. Na hao watoto waliazimia vile vile, kwa nini baba atoe bustani hili lote kubwa vitu kwa watu? Tutapata biashara wapi? Tutapata mauzo yetu wapi? Hapa hakuna atakayepata kuanzia kesho. Baba kashakufa na kesho ndo siku ya mavuno, basi lazima tukavune vitu vizuri. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini? Wala yastathnun. Tena waliazimia kwamba hatutamkaribisha hata mtu mmoja, yani hawatumtengua hata mtu mmoja, hawakubagua, hawakumvua mtu, yani kusema labda huyu na huyu labda ndo tutawachukua. Watoto wenyewe walitaka wakalighariki shamba. Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun. Usiku wakiwa wamelala, fatafa alaiha taifun, kikapita chenye kupita, kila kitu kikaondoka. Min rabbik, kutoka kwa Mola wako. Mtume anaambiwa kutoka kwa Mola wako. Wa hum naimun, wenyewe walikuwa wamelala. Kilikuja kimbunga, kila kitu kikaharikiwa pale. Kimbunga kile kikasababisha nini? Fa asbahat kasarim, lile bustani likawaka moto lote lote, likawaka moto bustani lile lote likawaka moto, kwa sababu ya matendo maovu wanayoyataka kuyafanya watoto hawa. Allah akasababisha wao wakose na wengine waliokuwa na haki yao pale pia wakose, ili kuwaonesha hawa watu wabaya. Kuna baadhi ya malipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalipa duniani watu hapa hapa, hususan katika maazimio yao katika vitu vibaya. Allahu Akbar. Mtu anaazimia kuiba, anaazimia mambo yasiyopendeza katika ulimwengu, kudhulumu, kufisidisha ardhi. Sasa fa asbahat kasarim, wakapambaukiwa asubuhi bustani lote lile, fa asbahat kasarim, likapambaukiwa bustani lote lile limeungua kwa moto, lote limeungua kwa moto. Wenyewe wamelala hawana habari, wahum naimun, wamelala huko usiku. Fa asbahat kasarim, Likapambaukiwa bustani lile ni lenye kuwaka moto lote. Wahum naimun, kumbuka kwamba usiku wamelala, hawana habari. Walisema alfajiri kubwa kweli kweli, tutatoka tutakwenda katika bustani lile, na tukifika katika bustani lile tutachuma kila kitu. Wakija watu hamna kitu, wamelala usiku. Fatanadau musbihin, asubuhi ilipofika ile walipopambaukiwa wakaanza kuitana, fulani amka, amka, ehe, amka, amka, anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, amkeni basi mapema mapema muwahi kwenda kuchuma, kama kweli nyinyi mnataka yale mambo, kama kweli mnataka kuvuna, amkeni mapema, msilale lale ovyo. Wakatoka zao, fantalaqu wahum yatakhafatun, wanatoka zao huku wananung'unizana, wananyatia nyatia, mtu asifanye kelele, hatua zisipige chini, watu watasikia. Fantalaqu wahum yatakhafatun alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin waghadaw ala hardin qadirin. Wanaambizana twende taratibu, mtu asitoe hatua yake kubwa wala asinong'one kwa nguvu, akaja akasikia watu hapa. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, leo haingii maskini yoyote kule shambani. Kumbukeni hilo, hakuna maskini atakayeingia kule. Allahu akbar. Waghdau ala ardin qadirin, walijua kwamba watawazuia maskini, walijua kwamba watawazuia. Kitu gani kilichowakuta? Falamma raauha qalu inna ladallun. Sasa walipofika katika mazingira ya lile shamba, kile wakilitizama wakasema tumepotea hapa, sipo katika bustani letu. Kwa sababu walichokikuta nini? Asbahat kasarim, annaru yuqadu ala albustan, moto ndo unaowaka katika ule bustani. Wale wakasema inna ladallun, hili si bustani letu, tumekosea, itakuwa sio hapa, tuondokeni hapa, twende sehemu nyingine. Mmoja akasema bal nahnu mahrumun, hili letu bustani bwana, hili ni bustani letu, wallahi tumeshanyimwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tumeshanyimwa, hili ni la kwetu. Kuna bustani nyingine kubwa kama hili hapa mjini, hili ni bustani letu. Bal nahnu mahrumun, tumeshanyimwa, tumeshanyimwa zamani. Qala awsatuhum alam akul lakum laula tusabbihun. Sasa yule mbora wao aka anasema, katika hawa lazima atakuwepo mbora wao, naam, kama katika wale wa Yusuf, la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabati ljub. Huyu kazima ile hasira zao za kuwa musimue Yusuf, mchukueni Yusuf kamtupeni tu katika kisima kilichokuwepo jangwani. Yaltaqitu ba'du sayara, utapita baadhi ya msafara utamchukua utaondoka naye. Na hapa pia alikuwepo mtu ambaye kidogo awsat ala nnas, ni bora kidogo. Qala awsatuhum alam akul lakum laula tusabbihun. Sasa yule mbora wao akasema, sikukwambieni kama tumsabih Mola wetu, tusiazimie tu mambo kufanya moja kwa moja. Sasa wanaanza kulaumiana. Qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin. Sasa ati sasa hivi washafanya uharibifu wao, washafanya maazimio yao, washafanya mambo yao ya kutaka kuyaghariki lile shamba na kutaka kuwafanya maskini wengine wakose. Ati wakati huu ndo wanainua mikono yao, inna kunna dhalimin, kwa hakika sisi tulikuwa tunajidhulumu nafsi zetu, tulikuwa tunajidhulumu nafsi zetu, inna kunna dhalimin. Faaqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun. Sasa wenyewe kwa wenyewe wakawa wanalaumiana, wewe si ndio nilikwambia, tulikwambia uwaambie watu sio vizuri. Na mwingine anasema na wewe pia nilikwambia lazima tukawaambie watu, lazima tuje hapa na watu wakiwemo, sisi tutachukua petu na wao watachukua kwao. Unaona sasa kilichotokea. Faaqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun qalu ya wailana, ya reti, inna kunna taghin, sisi tumevuka mipaka, tumechupa mipaka, tulichupa mipaka sisi.
Lakini wakajipa matumaini, alana waqad asaita qabla wa kunta min almufsidin. Wakati huu ndo unajipa matumaini, wakati uko nyuma ulikuwa ni katika mafisadi. Alana, wakati huu sasa ndio ati unasema maneno hayo ya kusema. Allahu akbar. Asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun. Asa rabbuna, huenda Mola wetu, an yubdilana khairan minha, akatubadilishia sisi bora zaidi kuliko ile. Wajipa matumaini kwa Allah. Alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwenye akili ni mwenye kuihesabu nafsi yake na akafanya matendo yatakayomfaa baada ya kufa. Wala ajiz, lakini mtu mpumbavu, man yatba'u nafsahu hawa, anafuata matamanio ya nafsi yake. Matamanio ya watu hawa wapumbavu, watoto hawa, yalikuwa ni kughariki, kuwafanya watu wengine wakose. Yatba'u nafsahu hawa, wamefuata matamanio ya nafsi zao. Watamanna ala Allahi alamani, halafu wakati huu hatu wanatamani kwa Mwenyezi Mungu wapewe kitu, wanataka kwa Mwenyezi Mungu wapewe kitu. Abadan, abadan. Asa rabbuna, wanasema huenda Mola wetu ayubdilana khairan minha, akatubadilishia sisi kilicho bora zaidi ya hiki. Inna ila rabbina raghibun, sisi kwa Mola wetu ni wanyenyekevu kabisa. Wapi? Kadhalika aladhab wala adhabu alakhiratu akbar law kanu ya'lamun. Hiyo ni adhabu, na adhabu ya akhira ni bora zaidi kama wangelikuwa wanafahamu. Ni kubwa zaidi adhabu ya akhira lau kwamba wangelikuwa wanafahamu. Kadhalika aladhab wala adhabu alakhiratu akbar law kanu ya'lamun. Angalia jinsi walivyokuwa wamehumiwa. Mtu kwa mali yake katakabbar, kajivuna yeye ni nani, kaamua kugharikisha watu wengine kwa ajili ya wao, lakini Allah akawagharikisha wao kwa kuwanusuru na watu wengine. La ilaha illa Allah. Tusijifaharishe na vile tulivyopewa. Hakikisha unakuwa mwingi wa kutoa na kile ulichopewa na Allah, kwa sababu mali yako ukizuia hiyo, ukizuia mali yako utakuwa hupati kitu kwa Mwenyezi Mungu cha ziada. Toa, Mwenyezi Mungu atakupa. Hakikisha unawaangalia wenye mahitaji yao uwape. Kwa kila mmoja ana mambo yake katika dunia anatakiwa kuyazingatia, na katika mali yake anatakiwa awe mbele na mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mimi nakuwa ni mutasaddaq katika mali yangu na ninakuwa ni mwenye kuitukuza au kitakasa hii mali yangu. Naam, msikilize Mwenyezi Mungu anasema vipi? Innal insana khuliqa halua idha massahu ash-sharru jazu'an wa idha massahu al-khairu manu'a illa al-musallin. Hakika ya mwanadamu tumemuumba halua, mwenye babaiko, papatiko, ajala, pupa pupa tu mambo yake. Idha massahu ash-sharru jazua, yakimkumba mambo ya shari utaanza kumuona anavyohamanika, unamuona anavyoanguka anguka. Akifilisika leo tu, akipewa mtihani wa mali anasema ahanan, akipewa mali anasema akraman. Huyu ndio mwanadamu. Akinyimwa ahanan, akipewa akraman. Allahu akbar. Kwa hiyo idha massahu sharru jazua, yakimkumba ya shari utamkuta anavyobabaika, anavyoamanika, anavyorudi, anajiona kadunika. Wa idha massahu alkhairu manua, na akipewa ya khairi anazuia, hatoi. Yani mwanadamu ndo yuko hivyo. Illa almusallin, isipokuwa wenye tabia ya kuswali tu, alladhina hum fi salatihim daimun, ambao katika swala zao wanadumu. Hawa tu labda ndio katika mambo yao wanafanya kwa ikhlas na kwa uzuri kabisa na kwa ubora wa kiwango. Kwa hiyo biidhnillahi, katika mali zetu tuhakikishe kwamba tunakuwa wazuri na tunakuwa tuna uadilifu na tunahakikishe kwamba tunafanya matendo yanayoridhisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile tulichopewa katika neema za dini na dunia na akhira.
Insha Allah tutayakuta hayo katika mizani za kheri. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq, yenu mlionayo yanapotea, lakini yale mnayoyapeleka kwa Allah yanabakia. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru llaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirin wa ya najata taibin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.